Hili tatizo napitia magumu sana mimi. Yaani Mungu anisaidie tu, anipe afya njema. Mimi mwenyewe natamani kwa kweli, leo kesho nikipona yaani nikipona natamani nami niwe nasaidia watu kwa kweli. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu wasichoke, wasinikatie tamaa, waendelee kuguswa na tatizo langu, waendelee kunisaidia nipate hicho kiasi kilichobaki. Nilikuwa sio mtu ategemezi, yaani nilikuwa mwanamke mpambanaji. Nikiona hii biashara imelegalega, basi natafuta biashara nyingine. Nimeuza vitenge, nimeuza yeboyebo, nimeuza mgahawa, nimeuza sijui pazia, nimeuza mitumba, yaani biashara nyingi nilikuwa nafanya kwa kweli. Sio mtu wa kulala hivi. Kwa hiyo hivi yani nilivyopata maradhi kwa kweli, yani naumia sana kwa sababu nilikuwa nasaidia wazazi wangu. Yani siwezi kukaa hivi, mara nimewatumia mchele, mara sabuni, mara sukari, yani wao wenyewe wanajua. Lakini sasa toka nimeanza kuumwa, yani maisha yani yamenibadilikia, ndo kama hivi yani. Sasa hizi nimekuwa tegemezi, ndo hivyo nalala tu ndani na maumivu ninayoyapitia ndo kama hayo. Upande huu unakufa ganzi, yani napata maumivu sana upande wa shoto huu. Hata nikikaa hivi huku kuzito, huku nakufa ganzi kabisa huku, yani napitia magumu sana. Lakini ndo hivyo sasa, mitihani Mungu keshanishushia, sina jinsi, inabidi tu nipambane nayo. Na mwanamume ndo huyo kanitelekeza saizi, mpaka leo hii mimi hata kunisalimia kusema unaendeleaje kupitia changamoto hii hajui, yani mimi naendeleaje, hajui yani nimelalaje, hajui nimeamkaje, kanitelekeza. Yani hapa tunaishi kwa msaada hivi hapa, na mtoto ambaye kamaliza form 6 mpaka tumefanya kuombaomba nauli, mtoto yule karudi na kachaguliwa kwenda jeshini. Tumeombaomba msaada jana, mtoto ndo kaenda jeshini, na mwingine ndo huyu mdogo, imebidi nimchukue mwanangu, hajui kuandika shule, nimempeleka, hajui kusoma, imebidi nikamchukue. Naomba Watanzania wanichangie hata nipate hata bima, kwa sababu matibabu yangu kule ni makubwa ya gharama. Kwa hiyo nikipata hata bima angalau ya 700,000 itanisaidia, itanipunguzia gharama za matibabu. Nawashukuru sana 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 kwa sababu kwa kweli mmenipush. Bila nyinyi kwa kweli mimi saizi ningekuwa kwa kweli hata sijui ningekuwa wapi. Yaani mimi mwenyewe natamani kwa kweli leo kesho nikipona yaani nikipona natamani nami niwe nasaidia watu kwa kweli. Hili tatizo napitia magumu sana mimi. Yaani Mungu anisaidie tu, anipe afya njema nami nije nisaidie wenzangu. Namba yangu ya simu 0764239558. Jina linatoka Halima, Halima Simba.
Hali anayopitia naumia kama hivyo, ndo alikuwa msaada tena, ndo mwanangu wa kwanza. Maisha yake mwenyewe alikuwa anaishi Tunduma, karudi hapa kwa ajili ya maradhi, lakini alikuwa hakai Morogoro hii. Bado tunadaiwa 757,000 na kila tunapoenda tunatakiwa tupunguze deni ili tuendelee na matibabu. Kwanza bima, tulipe deni hilo la Muhimbili huko Moi, tuende yani kwa amani katika matibabu, lakini bila kwenda bila kupunguza deni hupati matibabu. Matibabu hatujaambiwa sasa itakuwa shilingi ngapi tukienda kuchukua majibu. Pima hiyo MRI 360,000. Tumepima kipimo hicho kingine cha damu, wametoa vipimo kama vya aina tatu. Tumeenda kwenye macho, tumeenda kwenye mifupa upande mwingine. Kwa hiyo kote kule kunakusanywa majibu, Tukipewa hatujui sasa tutaambiwa gharama ni shilingi ngapi. Wawe wanaotuona wanaoguswa na waendelee kutusaidia sisi, hali yetu sio nzuri. Mwanzoni wanandugu wamechanga sana.